Unakuta ofisi ya wilaya ya mkurugenzi bajeti ni bilioni 35, lakini unakuta shule imekosa hata matundu mawili tu ya choo. Wanaambiwa hati mpaka wananchi wachangie, wakati hela zimeletwa kwa ajili ya hivyo vyoo. Ati watu wa namna hiyo ni waache tu, ndugu zangu.
Hiyo ni kauli ya Dr. John Pombe Magufuli, mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, alipokuwa akifafanua kwa wananchi kile kinachodaiwa kuwa ni mkali, lakini pia akaongeza kuwa kamwe hawezi kukaa kimya bila ya kuwaambia Watanzania umuhimu wa kudumisha amani na mshikamano ili taifa lisiingie katika matatizo ambayo nchi nyingine Afrika na ulimwenguni kwa ujumla wameyapata kwa kufanya mzaha na amani ya nchi zao.
Nisipohubiri amani kwa Watanzania sifai kuwa rais. Nisipohubiri amani iliyojengwa chini ya msingi mikubwa ya umoja wetu sistahili kuwa rais. Kwa hiyo mimi nitaihubiri amani, iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, niwe nimelala, nitaendelea kuhubiri amani kwa sababu nataka Watanzania waishi kwa amani ili wapate maendeleo.
Dr. Magufuli ambaye yuko mkoani Mara akitokea mkoani Tanga kwa nia ya kuwashawishi Watanzania wamwamini kumpa ridhaa kuliongoza taifa la Tanzania kwa kumpigia kura za ndio, Jumapili Oktoba 25 ya mwaka huu amefanya mikutano mitatu katika maeneo ya Butiama, Bunda na Nyamuswa, ambapo kero kubwa iliyoelezwa na wananchi wa maeneo hayo pamoja na mambo mengine ikiwemo barabara na ukosefu wa maji ambalo ameahidi kulitatua pindi akiingia madarakani.
Nataka niwahakikishie mradi huu utakamilika, na nataka niwahakikishie hazitazidi miezi miwili mitatu, mradi huu utaanza kutoa maji. Na usipoanza kutoa maji mpaka nikateuliwa tarehe 25 mwezi wa 10, halafu nije niteue waziri wa maji ambaye hataleta maji hapa, huyo waziri atageuka awe maji ili kusudi maji ya hapa.
Waziri Mkuu mstaafu na mwenyekiti wa iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ameonyesha kushangazwa na madai yanayotolewa na vyama vingine vya siasa kuwa katika kipindi cha miaka 54 ya CCM kuwa madarakani hakuna chochote kilichofanyika na kutaka watu wa aina hiyo wapuuzwe kwa kuwa wanaikana historia yao, huku akielezea chanzo kikubwa cha ufisadi nchini ni tabia ya viongozi wakubwa wenye dhamana serikalini kuwa marafiki na maswaiba wa matajiri.
Chanzo kikubwa cha ufisadi tumeandika kwenye taarifa ile ni uhusiano wa viongozi na matajiri. Ukishakuwa na uhusiano na matajiri utaleta ufisadi, kwa sababu mikataba ile kama ni kujenga barabara, basi fedha zile labda ni theluthi moja inatumika kwenye barabara, zile zimekwenda. Nimeambia mfano tangu wakati ule hizi haya mambo ya ufisadi pote yalikopita, mmesikia ujenzi kuna ufisadi kwa sababu alisimamia Magufuli.
Emmanuel Buhohela, ITV, Mara.